Katika kampeni zao za kutetea kombe lao la msimu uliopita Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kuibuka na ushindi kunako mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025 kwa kuweza kumtandika mabao 2-0 Kagera Sugar ambaye alikuwa nyumbani huko mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba. Magoli ya wananchi Young Africans yakifungwa na Max Nzengeli Mpia dakika 26 kunako kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili Clement Mzize dakika 88 akiandikia Young Africans bao la pili ambalo liwafanya Yanga waondoke na ushindi huo wa alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao kwa sababu wameanza vyema, na wakitazama takwimu ambazo waliondoka nazo msimu uliopita pale ambapo walikutana Kagera Sugar hazikuwa takwimu nzuri, bali waliondoka na pointi moja kunako huo mchezo, lakini mambo yamekuwa mazuri, wameondoka na alama tatu muhimu, wameondoka na clean sheet muhimu, wameondoka pia na mabao mawili kunako huo mchezo. Kocha Miguel Gamondi amepongeza kikosi chake namna ambavyo kilicheza, lakini kubwa zaidi akizungumza kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza ambavyo ukitazama Young Africans walitengeza nafasi nyingi zaidi, lakini walishindwa kuzitumia vyema kupelekea katika 45 za kipindi cha kwanza kutengeza almost nafasi saba, lakini kufunga goli moja tu, akionekana Prince Mpumelelo Dube akiwa katika siku mbaya kazini kwa kukosa mabao mengi ambayo nafasi aliweza kuzipata akishindwa kuzitumia, huku golikipa Chalamanda akisimama vyema kunako milingoti mitatu. Maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.